Lakini Saumu imefika mahali ya kwamba hata alikuwa anataka kurudi tena Arabuni kwenda kwa hustle. But bro, sijui kama una feel hiyo laana kukaa na document za embe haziko kwa jina yako na hiyo mali haikuhusu wewe, inatuhusu mimi na Saumu, hata kama sio wife wangu, but inatuhusu mimi na Saumu ile mali. Ukiangalia tu kweli ile mali inatuhusu mimi na Saumu, na mimi nimeamua hata kama utachukua wewe, but hizo document ziwe mikononi kwa Saumu.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and you're back again with a new video. And today guys, tuko wapi Beka?
Huu ni karibu na Bamba, hapa ni kama 2 km tufike Bamba town.
Yeah. So guys, tuko leo Bamba and over the story ya Saumu na Peter na Beka. So guys, mnajua imekuwa ni wakati mgumu kwangu, wakati mgumu kwetu kama familia ya Pwani University. I've also been sick tangu ile safari ya kwenda Baringo. I'm having troubles with my shingo hivi mpaka kwa kifua. So lakini Beka leo amenishtua tu akaniambia kuna place anataka tuwai na ndio sababu tumekuja naye huku. Continue subscribing, msitusahau and continue praying for us. Kama wewe unaangalia hii video, make sure unatumia hata kama ni message ya pole na message ya kutu encourage pia na sisi, kwa sababu tunaonekana wanyonge sana. So Beka, ulijuaje hizi sehemu mpaka ukasema leo tunakuja huku?
Okay, mi ni sahii ni kwa muda nimekuwa nikimfuatilizia chini kwa chini, na pia nilikuwa niko kufanya mambo yangu, unaona. Lakini sasa ile kitu ambayo pia nimeona inaniuma, huwa nakaa najaribu kama kupotelezea, lakini inaniuma ni kwamba Saumu imefikia mahali alikuwa anasema ataacha ile mali yenye nimemwachia na amue tena kurudi Arabuni kwenda kwa hustle. Na bado hizo lawama ni kama ananiwekea mimi, unaona? Ananiambia Beka, kama nimekutuma uende uchukue hizo document kwa Peter na hujaenda kuchukua. So mi kuna venye na feel, unaona? Na feel ni kweli hizo document ni kama ni zangu, maanake ziko kwa majina yangu. Sasa nikampita, nilimpigia simu na nikamwambia kama ampeleke hizo document Saumu. So Peter amekuwa akinizimia simu, sijui yuko wapi, sikujua alikuwa anapatikana wapi. Sasa mimi nimemtafuta. Sasa niko na one week nimepata story kwamba amefungua hii car wash hapa wenyewe unaona. So nikahakikisha kwamba kwa sababu ni mbali, unaona, nimeona ni distance kufika huku. So nikahakikisha nikapeleleza kwamba anapatikana hapa like kama kila siku. Nilipogundua kwamba huwa anapatikana ndo nikakutafuta.
Yeah.
Na nimekuja ili sikutaka ajue kwamba nimekuja. So nimekuja hapa na nimekuja tu niko kwa mfungo na nimekuja tuongee tu kama wanaume, haina haja tuzozane, maanake tukizozana tunawapatia faida watu yenye hatusaidiani. Ye tu afeel kama venye mimi ile time nilikuwa na feel, maanake ukweli wa mambo pia mimi nilipokuwa nalala kwa ile nyumba na mwanamke mwingine na ile nyumba ni ya Saumu, kuna venye nilikuwa na feel na nilikuwa najua tu kuna siku moja nitakuja kuregesha hizi mali kwa Saumu ama nitakuja kukaa na Saumu nimuelezee awe sawa, unaona. So nilikuwa na feel niko na deni, nilikuwa nakaa niko na deni. Sasa na yeye pia nataka Peter aelewe ile document yako nazo haziko kwa majina yake na si document ambayo ni property zake, ni za wenyewe. So nataka afeel kama mwanaume anafaa kutafuta. Kama unaona sasa hivi mimi namsupport sana Peter venye amefungua hii business. Okay, siwezi jua kama amekopa ama ni amenunua, lakini nampongeza kitu anafanya, anapata kwa jasho yake. Lakini shida yangu na pia nimefanya nimtafute na niko na uchungu wa kumtafuta yeye ni kwa sababu zile document ziko kwa jina yangu. Unaona? Zile document ziko kwa jina yangu na pia unajua pia ana uwezo anaweza kwenda kuchukua mkopo. Unaona, mimi nikapata natembea na mwenyewe niko na mipango yangu, nikapata nimesimamishwa na watu wa mkopo, nikaambiwa nadaiwa. Kumbe ni yeye amechukua hizo document ameenda kuchukua mkopo. So ndo ningependa tu yani kwa upole ili aweze kunielewa, afanye nini? Amregeshe tu Saumu zile document zake kwa roho safi tu kama mwanaume. So sioni haja gani tugombane wala tutafutane. So kwa upole tu bwana Peter, nimekuja hapa na Felix, nimekuwa nikikutafuta unanizimia simu mara una nini, Saumu hakupati, umemweka kwenye wakati mgumu Saumu, hali ya kwamba hata sijui kama unamjulia hali ama ni vipi, lakini Saumu imefika mahali ya kwamba hata alikuwa anataka kurudi tena Arabuni kwenda kwa hustle. But bro, sijui kama una feel hiyo laana kukaa na document za embe haziko kwa jina yako na hiyo mali haikuhusu wewe, inatuhusu mimi na Saumu, hata kama sio wife wangu, but inatuhusu mimi na Saumu ile mali. Ukiangalia tu kweli ile mali inatuhusu mimi na Saumu, na mimi nimeamua hata kama utachukua wewe, but hizo document ziwe mikononi kwa Saumu.
Hivyo tu, mimi sina story mingi kwa Peter. Yeah. So Peter, kama unanisikia na unanielewa, mimi leo sikuja hapa kwa vita wala kugombana wala kupeana mithali ya kumatusi. Na nashukuru sana vile unajituma bro, unapata yako, lakini regesha tu document kwa Saumu. Kwa sababu hizo document ni majina yangu na mimi nimekubali kumwachia Saumu, na mimi nimekuwa nikihustle kujaribu kusimamisha yenye nimesimamisha. So please, naomba tu nielewe na ukabidhi hizo document kwa Saumu. Yeah.
Peter, hongera kwanza kwa hatua ambayo umepiga. Si tumekuja huko hata sikujua ni sababu yako, sababu Beka aliniambia tu Flex, kama uko sawa tuweza enda hivi.
Kabisa, mambo ndio hayo.
Yeye ndiye amelipa transport ya kuja huku. Tumefika hapa akasema ni wewe uko huku. Maana tukasema mbona tusiwaruhusu muongee bana. Hapa ni soko na hatutaki rabsha ama nini, unaona? So kwa ufupi tu utatuambia umekuwa ukiendeleaje na yeah, unatupokea vipi huku pia.
Mi nishukuru Flex. Leo umekuja kwa angoli nyingine nzuri. Mimi nimefurahi. Unajua mimi sio mtu yule vile watu wanafikiria. Mimi sio mtu wa rapsha rapsha. Ni mtu mwingine humble sana. Lakini nategemea uhumble mtu naye unayekuja unakuja vipi? So muda wote ambao tumekuwa tukipatana na Beka, mimi nilitaka tukae kitambo na Beka tufanye hii kitu. Tuongee kama wanaume. Unaona? Tuache mvutano mvutano, maana sote tunachovutania hata ukiulizwa nini hatuwezi sema. Lakini kila tukija, kila mtu yuko juu, kila mtu anajifanya anajua zaidi, so hakuna solution ilikuwa inaweza patikana. Na mimi ndugu yangu sizimi simu. Hata kwenye nimekuja, nafikiri mmeona, hata transport ungemuuliza amelipa shilingi ngapi atakwambia. Huku mahali ni mbali. Bado kidogo kuko ndani, hata network kidogo inatusumbua. So hata watu wengi sana wanapatia complaint, tunakupigia Peter, hata kuna fans pia wamekuwa wakinipigia sema Peter tunakupigia hatukupati, lakini ni network. Huku mahali network yake kuna shida sana. Unaona? So mimi ndugu yangu Beka, maanake huyu ni kama kaka sasa. Huyu ni kama ndugu yangu. Hii mambo inatokea. Mambo ya huyu anaenda na huyu, anaenda na huyu inatokea. Na ni vitu vipo tu kwenye jamii. Havipingiki, unaona? So Beka sasa ni kama ndugu yangu, namchukulia kama ndugu na mimi nimpatie heshima sana. Nampatia heshima sana kwa jinsi alivyokuja, approach yake nimeipenda, na pia singependa tufanye mvutano mvutano mwingi. Nimekuambia hata pale kabla tuingie kwa simu. Kwa sababu pia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu yangu Beka yuko kwa mfungo, ambayo pia mtu anapokuwa kwa mfungo inatakana kuna vitu anafanya, unaona? Na hatufanyi hivi kwa sababu ya mfungo, tunafanya hivi kwa sababu iendelee kesho na kesho kutwa. Na mimi Flex nilikwambia sina uzito wa kuregesha document kwa Saumu, kama unanielewa. Lakini uzito wangu unatokea hapa. Flex, mimi nimeenda hasara nyingi sana. Unaona? Nimeenda hasara nyingi sana. Ile pesa nimepoteza, ile pesa mimi nimeuza ardhi yangu niking'ang'ana na hii kesi. Ni pesa nyingi sana Flex. Na ukiuza ardhi, ukiwa hata huna kitu cha kuonyesha, angalau useme hichi nimeuza ardhi, nimefanya hichi, inakuwa ni aibu sana. Hata hii biashara unaona nafanya hapa ikawa ni pesa ya kando kabisa. Hata nikikwambia vile nimeng'ang'ana kupata hii pesa my friend, utanionea huruma mwenyewe. Nimehustle sana sana sana. Kwa sababu naweza kujikomoa. So mimi yani kiupande wangu yani mimi nimekuwa na moyo mzito kwa hapo, kwa sababu nikifikiria mimi nimeenda loss. Unaona? Nimeenda loss kubwa sana na hasara ambazo nimeingia mimi ni nyingi. Unaona? Lakini bado pia kando na hasara kuna utu. Nafikiria leo hii document zimebaki na Saumu, ziko na jina ya Beka, kitafanyika nini baadaye? Lakini kama Beka mwenyewe naona anaanza kuchukua ile jukumu kusema yeye naye ameamua ku give up na story, isiwe ni trap. Kwa hiyo kuna watu wengine wanajifanya wana sura fulani wanaziweka, wanajivisha ukondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Lakini kama Beka atakuwa genuine kweli vile alivyo, kwa sababu hata sasa hivi naona pia ameshika dini. Sasa sijui kama ni hivyo ni leo ama ni kuendelea, siwezi jua. Lakini kama atakuwa amekuja Beka in peaceful, ameamua nimekuja mimi kama Beka, genuine kama Beka, si kwa sababu tuko kwa show, lakini nimeamua kweli ni give up kweli na Saumu. Hata hizo document Saumu abaki na mali yake, kwa sababu hata ameniambia Saumu anataka arudi Saudia. That's so shameful. Anarudi Saudia kwa sababu gani? Na yuko na nyumba, yuko na plot, sasa anaweza akaishi maisha yake, kwa sababu alienda Saudia ili ajipange, alienda Saudia ili ajijenge. So mimi pia na mchungu wangu ulikuwa ni kuona mali za Saumu zikipotea na Beka. Lakini kama Beka ameamua tuna give up, basi tutaamua sote kwa pamoja tuna give up. Mimi kama mke wangu nimeamua kumwacha Beka, kama ataweza kufanya ahudumie tu mwanawe, maybe kama amehitajika huduma basi atahudumia, lakini tuamue ni peaceful, sote tumeji give up kwa Saumu. Bro, mimi sina shida. Mimi naweza nikaamua nikaregesha moyo wangu nyuma na nikafanya hilo jukumu. Na kama mmeamua nyinyi wenyewe mchukue hilo jukumu mpaka mje mnitafute mnipate huku, ina maana kweli Beka ni kama ana huo moyo huo.
Wa kuamua kweli kuachana na Saumu. Si akiri tu kwa mdomo, lakini iwe kitu imetoka kwa moyo. Sio kama anielewa Flex.
Nakuelewa.
Nataka hata kesho na kesho kutwa tukifanya show, iwe ni show ya peace na ni show ya amani na ni show ya kuonyesha mwendelezo baada ya hiki kitu inaendeleaje. Lakini sio show tena bado ukija kutufanya unatufanya tena tuko Beka yuko kwa Saumu, sijui anaambiana nini. Beka sijui hizo vitu mimi pia binafsi zinaniuma. Bado ni mke wangu yule wa ndoa. Lakini mimi nitaenda tafuta Saumu tukae na kama ni talaka zake vile, kwa sababu Saumu hata alishanitumania mpaka message. Alishanitumania mpaka message akaniambia oh, anaomba talaka nini, amechoka na hii mambo yetu mapenzi. So kama ni talaka mimi nitachukua muda wangu, pia naweza nikaandika kama atakuwa bado na msimamo wa talaka. Mimi nitampa, kwa sababu Saumu mwenyewe binafsi sasa ni kama hataki mambo ya mahusiano. Ule ukweli tu. Hata akisema ananipigia sana, ananipigia ananitaka. Saumu ananipigia, anaulizia tu dokumenti zake. Kwa hivyo mimi personal, mimi binafsi, pia mimi nasikia mahali pia mimi nimechoka. Hata kama mimi nimekuwa nikifanya mabaya, nimekuwa nikisumbana na Beka, nimekuwa nikiepa na document. But kuna vitu ambavyo nimefanya Saumu hata akieleza, unaona kabisa Peter hivi ametry. Lakini havisemi, inaonekana tu ule ubaya wangu nimekimbia na document. Sikimbia na document bro. Hata ukitaka sasa hivi naweza kwangu kaenda na document. Nikakwambia hii document hii mkitaka mchukue mwende nazo, lakini nataka nilichukua kwa Saumu. Nataka nitafanya hilo jukumu kama kweli Beka ameniamulia. Chukua document nipeleke kwa Saumu.
Mimi nimemsikia Bwana Peter venye anavyoongea na mimi kuonyesha kwamba ni kitu ambacho pia mimi nilifanya nikiona ninafanya makosa Saumu. Na mimi nimeamua kutubu ya kwamba ndio nilimkosea Saumu na pia nikakosea bibi yangu mwenye sahii amenitoroka. So tu niko katika ile hali pia ya toba, manake siwezi jua siku yangu ni lini. Kwa hivyo mimi niko hali ya kuomba msamaha kwake Bwana Peter, kwa Saumu, kwa mke wangu ambaye ameenda na watoto, na pia kwa watoto wangu na kwa jamii nzima wenye walikuwa wananiona mimi nimewakosea. Mimi nataka tu yani kwa amani tu huyu bwana zile document kwa sababu haziko kwa jina lake azichukue ampelekee Saumu. Mimi nishasafisha nia yangu ya kwamba kwa sababu mke wangu ameshaenda, mimi mwenyewe tayari nimekuwa sasa naishi maisha kama ndege. Ingawaje nashukuru alhamdulillah pale ambaye napata, nashukuru Maulana. Wacha nianze tena maisha upya. Lakini yule mwanamke wa watu nisiwe nimempotezea time yake, kile kidogo ambaye amenitumia aone kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anampatia lakini amekifanyia jambo fulani. Kwa hivyo ampatie, ashukuru, maana huwezi jua hata Waarabu walimfanya nini kule. Nafikiri picha nyingi Felix umeona venye wasichana ambao kule Arabuni wanafanyiwa, wengine majanga, kuna majanga mengi ambayo nafikiri unaona kutoka Arabuni. So huyu msichana kwa muda wake ambaye amekuwa kule, kile ambaye amepata at least akione. Kwa sababu sio kila mtu ambaye anaenda kule Arabuni anarejea salama. Na sio kule kila ambaye anaenda kule anarejea akifika hapa amepata cha kupata. So mimi nataka pia huyu Saumu aone kwamba ni kitu gani ambaye nimejaribu kumfanyia na hata tuombea dua. Kwa hivyo singependa asikie ni kama yale ambaye alienda akafanya kule, maana hatuwezi jua kama alikwenda akapata njia. Mimi naamini wengi wao ambao wako kule wanapitia hali ngumu sana. Kulala kwao ni kwa mateso, kama venye nilikuwa naongea naye kwa simu na baadhi ya wale ambao wanaongea nao wako kule. Kulala ni kwa mateso, kupumzika ni hali nyingine duni sana. Kwa hivyo kile ambayo nimeamua kumwachia Saumu na nilikitafuta mimi ama yeye pia alichangia kwa kutafuta, tumwachie tu. Kwa hivyo Bwana Peter, mimi nakushukuru sana kwa sababu sasa hivi umekuja kuhustle, unajitafutia, ni vizuri, lakini uchukue zile document upatie mwenyewe. Hata amua kuuza, hata amua mwenyewe kukaa pale, zile document akitaka tuzibadilishe, mimi sio kwa jina lake, sawa sawa. Wacha si ndugu yangu tutafuta na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi na tutafanikiwa. Wacha tule tu jasho letu kama wanaume. Yeah.
Kuna kitu unataka kusema Peter?
Mimi kitu ambacho nataka niseme bro ni yani kuna mengi ya kusema, lakini wacha tu summarize. Mimi nawashukuru sana kwa ile angle ambayo mmeni approach leo, mmenipata leo ni mtu mwingine peace, na ni kwa sababu amani mmeileta nyinyi. Lakini mimi binafsi ni mtu ambaye ukinizengua mimi nakuzengua, kawaida hiyo. Lakini kwa sababu mmekuja tu kiamani na mmekuja kiapproach, Beka amekuja ameongea kama mwanamume leo, nimemsikiza kwa sababu nilikuwa mimi namshusha sana huyu jamaa. Huyu jamaa kwa namshusha sana, hata simu zake nyingi nimemkatia simu sana. Simu value ilikuwa, lakini kwa sababu Beka nimekuja ona ni mtu mwingine tofauti na vile nilikuwa namfikiria. Huyu jamaa ni mwanamume ambaye ana reason. Unaona? Na maadamu amejua kwamba akija kwa hii step hii atani win, Mimi binafsi mimi nimemuelewa. Acha mimi nichukue tu ile jukumu niseme Mwenyezi Mungu atanilipia. Hiyo ploti nimeuza, wacha niseme nilikuwa nimesaidia. Vinavyoenda na maji ni vingi bwana. Vimepotea vingapi bwana? Wametapeliwa watu wangapi? Kwa hivyo hakuna hasara wala hakuna gharama kama mimi nitakuwa nimeuza ploti nimepambana na kesi ambayo mimi sikushinda. Katika mapambano kuna kushinda na kushindwa. Na katika mimi na Beka hakuna mshindi. Sote tumeamua ku give up. Mshindi ni Saumu kwa sababu mali ni yake. Mimi ile hasara nimeenda, mimi nimesamehe. Na niwaambie tu watazamaji ama watu ambao nimeangalia juzi, unajua by the way wasiangalii show, lakini juzi nimeangalia kumbe watu wengi wao wanaangalia hii kitu. Niwaambie kwamba mimi nimeamua kuwa peace, nimeamua nikae na ndugu yangu vizuri Beka, tujue tunasukumaje gurudumu la maisha. Mimi nimeanza mchakato wangu hapa wa hii kazi yangu na bambanya bambanya hapa, napata kidogo 100, 200, lakini kama ni yangu nimetafutia, nasikia ina amani sana na furaha kushinda ile 1000 ambayo napata na mwanamke ambaye sijatolea jasho. Kwa hivyo mimi nafurahia sana kupata 100, 150 yangu hapa. Kwa hivyo hata kama kuna mwanamume mahali fulani ambaye pia naye anajaribu kusukuma sukuma na mwanamke, akiona haiwezi ya give up kama mimi. So mimi nikwambie Flex kwamba nimewasikia. Mimi tu ni jukumu langu tuseme nyinyi wote mnaniangalia mimi, Beka na Flex mnaniangalia mimi, msikie document imerudi kwa Saumu. So zikiwa zipo tayari nitawaambia mpigieni Saumu mumuulize, na kama utakuwa upo maybe tutakuwa pamoja ufanye show nikimpatia document zake nikiregesha. Kama utakuwa upo nitampelekea, then utazungumza na pia presence of Beka pia tutakuwa naye Beka aone tumeregesha, na sote tunawe mikono tuamue kwamba sisi story ya Saumu officially tumeachana nayo, na kila mtu asikizie maumivu yake. Beka alienda gharama zake kwa plot na nyumba, lakini amemezea imeenda. Mimi nimeenda gharama zangu kwa kesi, tumezea imeenda, na sote tuamue ni peace peace kabisa bro.
Beka, una kitu ya kumwambia Saumu?
Mimi nataka tu Saumu, kama utapatana na hii video ama utakuja kupewa message na Felix, lile ambalo nilikuwa nimekupromise nitalifanyia kazi, nimelifanyia kazi. Nimeonana na Bwana Peter na nimehakikisha kwamba nimempatia ujumbe ambao ulikuwa umeniagiza na amekubali. Nimemapproach kwa njia tu ya usalama na amekubali kwamba atakufikishia document zako. Na pia nataka nishukuru kwa wale ambao wako pamoja na mimi, wamekuwa wakinisupport kwa sababu ilikuwa imefika mahali ya kwamba nilikuwa nashindwa nitafanya nini. Lakini nawashukuru sana wale ambao mme DM Felix na kutafuta namba yangu, mkinisupport hapa na pale, kunipatia maneno ya faraja. Na kuna yule mwanaume mmoja ambaye pia amenisupport kuweza kujua Peter yuko wapi na kuweza kunisupport na fare hadi kufika hapa. Nasema asanteni sana na Mungu awabariki.
Una kitu ya kuambia Saumu?
Mimi sina mengi ya kumwambia Saumu, ni machache sana. Mimi Saumu kufikia sasa hivi sijamchukia. Saumu bado mimi nampenda, nampenda as in general. Na maana mapenzi yangu yataonyesha kwamba nikiregesha document kwake. Ina maana nitakuwa napenda utu wake na napenda na uthamini chenye yeye anafanya. So Saumu, kama umeamua mimi hutaki stories zangu ama hutaki stories za Beka, nimeheshimu sana maamuzi yako na nimependa sana ulichokiwaza wewe kwa akili. Kitu ambacho nitakuomba tu ni kwamba uishi na uchukue muda wako, utafute mwanamume sahihi ambaye utahisi kabisa atafidia mapengo yangu ama pengo la Beka. Utafute mwanamume ambaye atakuwa correct, atakuwa amekupenda genuine na sio atakayekupenda kwa sababu ya mali. Akupende na amue kuishi na wewe, that's fine. Mimi sina shida. Talaka zako nitakupa mke wangu kwa sababu naruhusiwa kidini, sio vibaya. So Saumu, mimi sina kinyongo na wewe kabisa, wewe wala Beka, sina kinyongo na nyinyi tena. Mimi nimesafisha nia, moyo wangu mweupe kabisa. So ishi peaceful, subiri tu dokumenti zako nikuletee kwa nyumba, kwa mashahidi hao watakuwa hapa, wataona kabisa.
So thank you guys for watching this video. Mimi mwenyewe pia I feel relieved at least these guys have reconciled and yeah, nia yetu kubwa si kubomoa, huwa tunakusudia kujenga. So in case this is your first time, fanya haki na usubscribe to this channel. Yeah, always do it savage, you can do it professional in the